Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022, kukaribisha kunako dondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yafuta tozo ya bana matumizi, wabunge wasomi wapongeza, washauri iongeze wigo walipa kodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Ndipo gazeti Habari Leo limeandika mageuzi sekta ya uvuvi kukuza uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mpango ahimiza uwekezaji elimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 44 kuboresha afya elimu Ilemela, habari katika ukurasa wa 4. Waajiriwa wapya 553 TAKUKURU wabanwa kuhama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika baroni kwa kutumia fedha za mahindi kununua gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwananchi yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makali ya tozo kicheko kilio, serikali yazifuta kupunguza baadhi kuleta nafuu kwa watu, kibano wahamia kwa taasisi, wadau waeleza matarajio yao. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni faini wasioimba wimbo wa taifa yazua mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Ubunge wa EALA waipasua CAF, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama ya EAC yaongezewa meno, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chadema ipa masharti 8 CCM yajiandaa kwa mkutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Jaji Warioba nyufa alizoziona Nyerere ni tishio hazijazibwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio cha tozo chapata majibu, Rais Samia afanikisha kuzipiga panga, marekebisho kuanza Oktoba, utaratibu wa kodi ya zuia itokanayo na pango nayo yafutwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Naibu waziri agiza waajiriwa TAKUKURU wafungwe gavana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wananchi Katavi watakiwa kulinda waume wake zao, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yawapa matumaini wadau wa habari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mgumu, kilio cha tozo, wadau wasomi watoa maoni tofauti, wataka uchumi imara kwanza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nipashe limeandika Chadema yalia na mikutano vyama vya siasa, katiba mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. CAG aibu malipo hewa ofisi ya makamu wa pili wa rais, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Nipashe limeandika Mufti Zuberi achukizwa na tabia wastaafu kuchanganya waumini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika jela kwa kumkata shingo mama mkubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. IGP Wambura endelea kufumua uongozi polisi, habari katika ukurasa wa 7. CRDB yawapa mafunzo maalum waandishi wa habari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wa mbele habari za michezo na burudani umeandika Mobeto hataki shobo na mtu, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Morrison Al Hilali watangoka CAF, habari katika ukurasa wa 32. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa na katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni tozo ngoma mbichi, baadhi ya wananchi wataka zifutwe zote, wabunge CCM wamsubiri Mwigulu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika madiwani Moshi kwenye kashfa, wadaiwa kuunda mtandao wa kula rushwa, kuruhusu ujenzi holela, meya atajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Philip Mpango aunguruma UN, ahimiza mataifa kujitolea kuwekeza kwenye elimu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yatishia, yatangaza mikutano ya hadhara, Mdee wenzake 18 wang'oke bungeni, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema.
Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yafyeka tozo za miamala, semina kupunguzwa, kubana matumizi misafara, kubaki magari machache, chai kupunguza vikaoni, miradi kukagua viongozi wachache. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mpango wa taka mataifa kuwapa watoto elimu bora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wapongeza iliyotozwa kupatiwa majibu, wahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mwanajeshi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makamanda wa polisi 4 wahamishwa vituo vya kazi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa asaka mwarobaini tozo kubwa kwa wavuvi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ni Zanzibar Leo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Serikali yafuta tozo miamala kielektroniki. Dr. Mwigulu asema uamuzi umelenga kuondoa mzigo kwa wananchi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika kamati maalum ya wajadili waliopendekezwa kuwania wenyekiti wilaya mikoa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. SMZ saini mkataba ujenzi barabara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCU yafungua dirisha jipya la udahili. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, CCM yawapa pole waathirika ajali Pemba. Habari katika ukurasa wa 4. Usimamizi mifumo ya ajira utaongeza tija, kamishna. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Marekani Taliban wabadilishana wafungwa. Habari katika ukurasa wa 9. Dr. Mwinyi ateua viongozi tume ya utumishi mji mkongwe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni tajiri kasema hao kina Kisinda wanakula milioni 400, mishahara yapanda 100%. Hersi taja fungu la mikoani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda narudi kibabe sana, arudisha mastaa kambeni fasta afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwakinyo Smith ndo hivyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bruno Ronaldo hapana sio kweli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Saido Geita Gold, kwa nini Simba wanamtega Mgunda? Azam yapiga hesabu ndefu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ligi kuu bara leo Jumatano ni Geita versus Singida Big Stars saa 10 kamili jioni CCM Kirumba. UEFA Nation League leo Jumatano ni Scotland versus Ukraine saa 3:45 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tazame sasa gazeti Champion. Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi ataja mbinu 4, Al Hilal wanakufa, Ibenge ashtuka wapa pole. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Msauzi aomba kazi Simba Sports Club, Simba yavamia Angola yapiga mkwara mzito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mitambo ya Mgunda iko kwa chama na Firi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Feitoto chini ya uangalizi Yanga Sports Club. Gazeti hili likiandika Mgunda Simba tulieni, dozi zaidi zinakuja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.